Sasa nichukue fursa hii kumtambulisha kwenu mzee wetu mjumbe katika baraza la wazee wa mkoa wa Shinyanga, mlezi na mfadhili wa mambo mengi ya dini katika mkoa wetu wa Shinyanga, na kwa baraka za kikao hichi cha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamuomba mtawalishie umri wake, lakini pia amwasishie riziki yake. Mzee wetu Mzee Hilal Soud, naomba usalimie pia.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niwatakie kheri na baraka katika maulidi hii, na inshallah bitawfiq atujalie sisi sote tulioko hapa.
Amin.
Lakini narudia neno la mwaka juzi, niliahidi pale Kenyatta tuna msikiti unatengenezwa. Kutokana na hali yangu ikawa tumesimama tunaanza, lakini hakika tamko lilitokea ni kuwa msikiti ule utatumika ili kuwezesha kuwa na madarasa ya kina mama, na mama mnakumbuka ahadi niliwapa. Kwa madarasa yatakuwepo na management itakayokuwepo pale ni ya kina mama, ili muweze kudumisha na kuwezesha dini ya Kiislamu iendelee mbele. Kwa sababu Shinyanga tulikuwa hatuna kitu hicho cha kina mama. Kwa mimi na mashehe wote wa mkoa, kutoka shehe wa mkoa, wa wilaya, na ndugu yangu Bairusa leo amesema niseme kweli kitu. Kwa hiyo na mimi nasema tutegemee mtakuwa na ofisi yenu, mtajiendesha wenyewe, na kweli mzingatie kutuletea baraka hizo.
Amin.
Bado nawatakia heri maulidi hii na mafanikio mema, na nawashukuru, asante sana.
Shukrani. Baada ya salamu kutoka mzee wetu Mzee Hilal Soud, nitumie fursa hii pia kumtambulisha mwenyekiti